Kati ya wanaume na wanawake ni wapi ambao wanaongoza kwa kuchepuka?
Wanaume.
Kwa nini?
Unajua mwanamme hawezi kukaa wiki bila kuwa na mwanamke. Hawezi. Sisi wanawake tuna uvumilivu, tuna subra sana. Tunaweza.
Kwa hiyo unanithibitishia kwamba kati ya mwanaume na mwanamke, wanaume ndo ambao tunaongoza kwa kuchepuka.
Ndiyo, kwa sababu wanaume hawana uvumilivu, hawana kabisa, hawajaumbiwa hivyo. Na sisi kidini kwetu ndio maana waliumbiwa wanaume waoe wake wengi. Kwa sababu watimize haja zao. Naam kabisa.
Tuko vizuri.
Mko vizuri nyinyi sana sana sana, ndio maana Mungu aliwapa nafasi ya upendeleo. Sio sisi tuna subra, tuna uwezo wa kusema nishafika muda fulani, sitaki kufanya kitu fulani. Tunasema na akili zetu. Mwanamume akili yake daima iko huko, iko huko, yaani huko peke yake, huko London
London.
Marekani huko, akili yake iko huko.
Sasa Mama Love Kungwi, kama kati ya mwanaume na mwanamke mtu ambaye anachepuka zaidi ni mwanaume, sasa ipi sababu ambayo inawafanya hao wanawake wachache wao wanachepuka? Umeniambia mwanaume anaongoza kuchepuka. Vipi tukiona kwa mwanamke anachepuka? Je, ni sababu zipi ambazo zinamfanya mwanamke achepuke? Patamu hapa, nataka maelezo mazuri.
Kwa mwanamke ambaye ana mumewe anachepuka, inawezekana mume mgonjwa,
Mgonjwa kivipi?
pengine ana sukari. Unajua maradhi bwana yanaleta vitu vingi sana. Mwanamume anakuwa anakosa nguvu za kiume mara nyingi. Maradhi yoyote yanamfanya mwanamume ananyong'onyewa. We angalia mwanamume mgonjwa na mwanamke mgonjwa. Mwanamke mgonjwa anao uwezo wa kuwa na mume bado, lakini mwanamume mgonjwa hawezi, hawezi kwa sababu ya maumbile yalivyoumbwa. Mwanamume mgonjwa maumbile yanalala, lakini mwanamke mgonjwa maumbile hayajalala, yako vile vile. Kwa hiyo mtu ataenda atafanya shughuli yake, basi itaendelea.
Yaani si kuna kupendana kwenye shida na raha, si hilo livumilike hilo?
Kupendana kuko kwenye shida na raha, na yuko ibilisi anakaa katikati pia. Na shetani pia huwa anakaa kwenye wanaopendana. Shetani hakosi kuwa karibu yao. Inatokea tu ibilisi anasogea katikati yenu, ukafanya jambo alafu baadaye we mwenyewe ukajutia. Mfano unamuona ndo mume wako mgonjwa na wewe ukaenda ukachepuka, lakini ukimaliza pale kuchepuka unafikiria maskini, kumbe mume wangu mgonjwa, nisingefanya hivi, nisingefanya hivi, isingekuwa. Wanawake wanaochepuka sio wengi sana. Wanaochepuka ni wale ambao wana tamaa za kidunia. Wengi wao wamebeba tamaa kuliko mapenzi. Kwa sababu ukiwa unampenda mwenzako kidhati, haja zako atamaliza tu vyovyote. Hata kama mgonjwa anaweza akamaliza vyovyote. Lakini kama ndio una tamaa zako za roho, utaenda huko kwenye tamaa. Na siku hizi wanawake nao wameingia kwenye biashara, na ndio maana unakuta wanawake wengi wenye biashara hawataki hata kuolewa. Si unasikia hivyo? Mimi anioe atanipa kitu gani? Atanifanyia nini? Kumbe wameshaweka akili zao kwenye biashara, hata hisia zinawaondoka. Hawana hisia. Hawana, wana hisia za kazi tu sasa hivi.
Sawa. Umenipa sababu ya kwanza. Umesema pengine mwanaume ni mgonjwa, kwa hiyo anashindwa kushiriki tendo vizuri. Sawa. Vipi kwa yule mwanaume ambaye sio mgonjwa na pengine ni kijana tu, yupo kwenye ndoa na mke wake, wote vijana, lakini huyo mke wake ambaye ni kijana mwenzie anachepuka, pengine ipi sababu ya pili nataka?
Sababu ya pili, inawezekana mwanamume hamridhishi mke wake. Unajua sisi wanawake tunakwenda na kuridhika pia. Kama humridhishi mke wako, anatafuta sababu zozote. Na pia humridhishi na hakupendi pia. Yaani unaweza ukawa usimridhishe, lakini anakupenda, atakaa na wewe hivyo hivyo. Sisi wanawake ndo tulivyo. Lakini humridhishi, halafu hakupendi. We jikorogee sumu, usiombe. Au kuna ile kuozeshwa mwanamume ambaye humpendi.
Ukiozeshwa mwanamume ambaye humpendi au umeolewa na mwanamume ambaye humpendi, awe yani unamuona kama joka anakonda. Unaliona anakonda hilo, yani kama vile unahisi kama hivyo. Wanawake sisi tuna mapenzi yetu. Unajua unaweza ukampenda mtu hata asiwe na kitu chochote, lakini limradi uko naye tu. Umependa pengine yani yuko na kifua kizuri, ana maneno mazuri, mlaghai laghai fulani hivi, tapeli tapeli la kukutapeli kwenye moyo wako, lina mara limekutumia message, mara limekwambia hivi hivyo. Wanawake wengi wako kwenye kuridhika na muonekano zaidi yani.
Unayo sababu ya tatu?
Sababu ya tatu ni mwanamke mwenyewe pengine hayuko sawa kiakili. Kama mwanamke hayuko sawa kiakili, inatokea pia hivyo.
Wanachepuka.
Unawakuta wanawake wengine wana wadudu mwanangu. Wana wadudu walozaliwa nao, walopitiliza kusema kweli. Wako wanawake ambao wako ndani ya ndoa zao na wanazaa nje pia. Ndio.
Dhambi kubwa hii.
Hiyo tena dhambi ilokithiri yani. Wapo wanawake unakuta wanazaa na shemegi zao. Mtu na shemegi yake unakuta watoto wamefanana humo ndani ya nyumba, wewe utasema machina, kumbe ndio watoto wa yule mwingine inakuwa. Wako wanawake ambao akili zao haziko vizuri. Na wazazi tuangalie watoto tunapowapa waume, au mwanamme anapooa anakwenda kuoa binti, angalia pia, je, yule binti kizazi cha kwenye familia yao hakuna mtu ambaye kidogo akili zake sio nzuri? Kwa hiyo pia inasababisha unakuta mtoto mwingine ameolewa lakini kumbe akili zake haziko sawa sawa. Anatokea kwenye ndoa anafanya vitu vya ajabu ajabu. Ukija kuambiwa wewe mama, unasema rohoni mwako unasema najua kama mwanangu yuko hivi yuko hivi. Sasa kwa nini ulikubalia akaolewa na yuko na tabia zake mbaya? Unapaswa useme mapema kwa yule mume anayemuoa, mwanangu yuko hivi yuko hivi yuko hivi. Mume akiridhika basi, hakuridhika basi.
Sawa. Kuna baadhi ya wanawake huwa nasikia yani anakuwa yuko free kabisa, anasema mimi yani kwanza anawashangaa wanawake ambao wametulia kwenye ndoa zao. Anasema yani mimi sijazoea kuwa na mwanaume mmoja. Kwa hiyo yupo kwenye ndoa, lakini namna ambavyo yeye yuko na mume wake anasema yani hajazoea kuwa na mwanaume mmoja. Kwa hiyo huwa anachepuka. Pengine huyo mwanamke tumtafsiri vipi?
Mi nasema huo hilo gahbeto, gahba yani. Waswahili wanasema kahaba. Wewe sio mwanamke. Gahba sie tunasema. Mimi huwa naita gahbeto, sharmuta hilo.
Sharmuta. Lugha gani?
Kiarabu sharmuta. Anakuwa hivyo. Ni mwanamke muhuni alopitiliza.
Sawa.
Huwezi ukawa mwanamke kwenye ndoa alafu ukawa unagawagawa tu. Haiwezekani. Hakuna maadili hayo. Mwanamume gani atakubali wewe mwanamke uwe na wanaume karibu 5 6, na akijua si anakuua? Alafu unajua wanaume wana hasira sana. Mwanamume bwana, mfanyie yote lakini wewe usitoke nje. Umemuumiza kiakili kabisa pale. Ndio unakuta wanaume wengi unasikia kamfumania mkewe, toka siku alomfumania mkewe basi hajaoa mpaka leo. Inamuumiza, inamuathiri kwenye moyo wake. Hawezi kuoa, anaona kumbe mimi nilikuwa sifai. Afadhali sisi ukimfumania mwanamme awe miezi mitatu tu ushapata mwingine. Lakini wanaume amfumanie mkewe mawe, anakufa hapo hapo. Sana, mbaya sana. Kwa sababu mwanamme yeye ndio anatutawala sisi kwenye nyumba. Sio sisi tunamtawala mwanamme.
Una nguvu, tumalizie swali la mwisho.
Malizia.
Sawa. Utaniwia radhi kama hutopenda. Saizi tumekuwa ni ulimwengu wa kidigitali. Tunapita pita mtandaoni, tunakutana na video nyingi za wanaume kwa wanawake. Kuna video tunakutana nazo za wanawake wakisema mwanaume kibamia. Mwanaume kibamia, yani kibamia, kibamia, kibamia. Ni lugha ambayo nafikiri pengine hata ushawahi kukutana nayo. Lakini kwa mimi nimefanya tafiti zangu, nimegundua kipindi cha nyuma hazikuwepo hizo kauli za kibamia, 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 kibamia. Pengine unahisi Zamani kulikuwa kuna nini na saizi kuna nini, na je, shida iko wapi?
Kweli kweli. Zamani watoto wetu walikuwa wanafanyiwa masaji, wanakandwa. Hata mimi wakati nimezaa watoto wangu, unapewa mafuta, unafahamishwa. Marehemu mamangu alikuwa ananifahamisha, mtoto wa kiume unamkanda sehemu zote mpaka sehemu yake ya siri. Unamkanda, unanyanyua yale madudedude, unamweka sawa. Na alfajiri ukimuona mtoto namba 1 imesimama, basi ujue mtoto wako mzima. Na ukiona namba 1 alfajiri imelala, basi ujue hamna kitu. Kwa hiyo ndo tulikuwa tunapewa, unamkanda alafu unamnyanyua kwa ile mguu mmoja, unamnyanyua chini juu juu chini, yani unamkazisha misuli, unammasaji mgongo, kiuno, sehemu ya siri, kichwa, mwili. Kwa hiyo anakuwa kwenye makuzi mazuri, kwa sababu mishipa yake inakaa vizuri, muscles zake zinakuwa zinafanya kazi, zinaanzia udogoni. Kwa hiyo ndio vile tulilelewa vile. Kwa hiyo ile hali iliwapa watoto kuwa na maumbile yenye kuheshimika. Ukitaka mtoto wako awe na umbile la kuheshimika, masaji vizuri kumfanyia mtoto wako. Ndiyo, anakandwa mtoto wa kiume, sio wanawake tu. Hata wanawake, watoto wa kike wanakandwa, lakini mtoto wa kiume anakandwa kutokana na size. Mama anajua anamuongeza size mtoto wake kwa masaji. Na zamani walikuwa wanakuja mabibi watu wazima sana, anakuja alfajiri wakati umezaa, anakuja anamkanda mtoto wako, anakukanda na wewe mwenyewe. Kwa hiyo unakuta kila mtoto anavyokuwa size mpaka vile ulivyotaka wewe ndio inavyokuwa. Sasa tuseme wanaoitwa kibamia, mi sisemi kama kuna mwanamume kibamia. Hakuna. Hakuna mwanamume kibamia. Kama kibamia atapata kitumbua cha saizi yake. Ndio.
Sawa, sababu yako nimeielewa, lakini pia kuna lawama huwa zinatupwaga kwa wanawake kwamba pengine labda hayo mambo aliyawahi akatumika sana, ndio maana sasa akikutana na mtu anasema kibamia.
Ndio. Mtu anakuta kibamia.
Pengine hilo unalizungumzia vipi?
Inawezekana kuwa wanawake wamekuwa puto. Ukimpata mwanamke puto, inawezekana mwanamume akaonekana kibamia. Kwa sababu wewe mwanamke unakuwa tayari umeshakuwa mpana, umetanuka. Kwa hiyo ukimpata mwanamume ambaye sio saizi yako, ndio utamuona itakuwa kama akaingia kwenye mfuko wa rambo. Ndio. Kwa sababu hiyo inawezekana pia. Lakini siku hizi kuna mazoezi wanawake wanafanya. Nadhani yule mwanamke wa kujiachia mpaka akawa staili hiyo hajielewi. Mbona kuna vitu vingi? Hata mimi dawa nauza. Wanabana tu vizuri kabisa. Zipu yani, nina zipu mimi. Kabisa kabisa. Naweka sawa na configuration kama vile watu wanavyo configuration settings za simu.
Mambo yanakaa sawa.
Sana sana vizuri sana.
Sawa, mimi ni kushukuru kwa muda wako.
Asante sana Mbengo.
Asante.